Mimi katika nafasi hii kwa kipindi hiki nimejaribu kuhakikisha umaarufu wa CCM unakuwa kwa kuhabarisha umma yale yaliyofanywa na hichi chama kupitia serikali iliyowekwa. Sipelei sana, sifanyi sana lakini sipelei mambo yanayofanywa na serikali ambayo imewekwa na hichi chama, tunauhabarisha sana umma. Umma ujue. Lakini pili, tunakuja na ubunifu. Sisi hapa kama leo umekuja, leo siku ya Jumanne leo. Sisi leo Jumanne tunakaa ofisini, tunasikiliza wananchi kero zao.
Sijakuta mwananchi hata mmoja hapa, lakini ukimsikiliza kero.
Hujamkuta mwananchi ndio maana ukamsubiri pale nje. Na mmekuja mkamsubiri, yule ni mwananchi au ulihisi ni nani, ni askari yule? Yule mwananchi, au hujamkuta mwananchi nikamwambia nisubiri dakika 5. Ananieleza hata viongozi ni wananchi. Akija kiongozi wa chini kwangu mimi namtemu kama mwananchi, kwa sababu anaweza akawa na tatizo la changamoto ya kichama au ana changamoto katika eneo lake. Ni kiongozi wa chama lakini ana changamoto katika eneo lake, barabara haipitiki, maji hayajatoka na muda mrefu, huduma ya upatikanaji wa madawa haipatikani katika zahanati au kituo chake cha afya. Wakija hapa tunakaa, tunaandika, tunakutana, tunaanza kucommunicate sasa, kuwasiliana na idara husika kupitia dawati la.
Na mnadhani hii ndo njia sahihi ya kumaliza changamoto za wananchi ambazo zinawakumba?
Sasa hapa unajua kuna namna nyingi za kumaliza changamoto za wananchi, na nataka nikiri Baraka, hata we utaona hauwezi ukamaliza changamoto za wananchi. Kwanza kila siku zinazaliwa. Lengo ni nini? Tunataka tuhakikishe zile ambazo zinaweza kumalizika zimalizike, na zile ambazo zinaweza kusubirika zisubiri, lakini mwananchi awe amefanyaje? Amesikilizwa. Sasa nataka kuna kaurasimu au kuna kubweteka fulani, na sisi mkoa wa Arusha hapa ndo maana tumekuja na kitu kinaitwa kolabo la Samia. Kolabo la Samia tunaamini mimi, yani sisi watu wa chama kuanzia mkoani mpaka shinani ni wasaidizi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na tunaamini kuanzia mkuu wa mkoa mpaka mtendaji wa kijiji ni wasaidizi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Nini maana yake? Tumekuja na kolabo la Samia. Tukumbushane. Ni kero ambayo imetokea kwenye kitongoji, tuna mtendaji wa kijiji pale. Ahakikishe kero ile kama ni ya kimaamuzi aifanyie maamuzi na ilete afueni na ahueni kwa mwananchi. Kwa hiyo hili ni ndio maana nimesema tuna aina nyingi za kusolve matatizo, lakini sasa hivi kwa mkoa wa Arusha tumekuja na hiyo package inaitwa Kolabo la Samia. Tunasikiliza hapa ambazo na mimi mwenyewe naziangalia hizi. Hii inahitaji tu maamuzi ya mtu kuenda, kiongozi aliyopewa dhamana na akasimamia na jambo likatokea. Ziko nyingi tumezipokea hapa. Kwa akija mwananchi hapa napeleka serikalini
Hebu mwenezi, lakini nieleweshe hili hata mimi binafsi. Kwa nini
na kupitia kitu kinaitwa Kolabo la Samia. Ili kolabo la Samia msije mkaliona limekaa kisiasa. Hapana. Ili tunaenda nalo. Ili yani ndio mazima. Kwa sababu tumeshaliwekewa mizizi hapa hapa, kuna mfumo tayari tumeshaufunga. Hapa na ngoja nikupe faida kidogo na watazamaji wasikie kitu gani tunafanya Arusha. Hapa kuna mfumo tumeufunga hapa na nitakuonyesha. Huu mfumo tumefunga. Mimi mwenezi wa CCM wa mkoa naweza nikawasiliana na mwananchi wa pale kwenye shina moja kwa moja. Manake mimi naweza nikamtumia message na yeye anaweza akanitumia message. Kwanza, ili upate kumsaidia mtu lazima kuwa kuna kitu kinaitwa mawasiliano, communication. Lazima kuwa kuna sender na kitu kinaitwa feedback ipatikane. Sasa tumegundua ili tuisimamie serikali yetu vizuri ni kuongeza au kubuni mfumo mwingine wa mawasiliano ukiacha mfumo ule ambao uko kwenye muundo wa chama. Tumekuja na hichi kitu hapa. Humu ndani utakuta hiyo package ya kolabo la Samia. Hapa mimi mwenezi namuuliza swali yule, vipi upatikanaji wa maji katika eneo lako? Hapo kumbuke mwenezi, kwenye miezi 6 hapa timu ilikuwepo hapa, palikuwa hapa fai hapa ofisini. Miezi 6 Zinawekwa namba za wananchi wa wilaya ya Longido, wa wilaya ya Ngorongoro, wa wilaya ya Arusha, wa wilaya ya Meru, wa wilaya ya Arumeru, wa wilaya ya Karatu, wa wilaya ya Ngorongoro. Tunawaweka humu. Tunauliza vipi upatikanaji, bila kujali itikadi, vipi upatikanaji wa maji katika eneo lako? Siku hiyo sasa mwenezi anataka kuangalia namna gani serikali yake ilivyotekeleza upatikanaji wa maji safi na salama katika wilaya ya Ngorongoro. Tunauliza tu watu wa Ngorongoro, inakuwa sample. Inaenda. Wale watu wakijibu humu kwenye mfumo tumeweka kuna kitu kinaitwa positive, kuna kitu kinaitwa negative, alafu kuna neutral. Akijibu positive kwamba maji yanapatikana safi na salama kwa masaa 24, grafu inapanda positive. Akisema hatuna upatikanaji wa maji hapa wiki nzima mfululizo, grafu inaenda negative. Akisema ni ya wastani, inabakia kwenye neutral. Tunapima hivyo. Wao nimewapa namba yangu. Nimekuja kugundua kulikuwa kuna ubutu, mwenezi hawezi kujibu message zote, au mkuu hawezi kujibu message zote, au mkuu wa mkoa hawezi kujibu message zote. Tumeweka kwenye huu mfumo kuna namba maalum ya 0685 01 01 01. Hiyo namba ukituma message inafika kwenye huu mfumo, inakwambia habari, ujumbe wako umepokelewa kwenye idara ya siasa na uenezi mkoa wa Arusha. Tunashukuru kwa kuwasiliana nasi, tunaifanyia kazi ombi lako. Ikija hapa mimi inaniwekea green kwamba ujumbe mpya, yani kiingia asubuhi naambia kuna ujumbe mpya, na green itakaa kwa siku tatu. Ikaa siku tatu pale kwenye yellow, maana yake mwenezi hujashughulikia ile tatizo. Kwa nini tunafanya hivyo? Kuna kata fulani kutoka kwenye kata kwenda kwenye makao makuu ya wilaya nauli ni shilingi 50,000. Kuna kata fulani kutoka kwenye kata kwenda makao makuu ya wilaya kwenda kumuona mkuu wa wilaya anatembea kilomita 70. Kuna mtu kutoka kwenye kijiji fulani kwenda kwenye makao makuu ya kata anatembea kilomita 30. Sasa nini tunafanya? Hivi ni wewe mwenezi ndio unashughulikia hizo kero? Tukishazipata sisi tunazishusha kwa wahusika. Tunaziteremsha kwa wahusika. Huku mwenezi, kwa sababu mimi ndio msemaji wa chama. Mimi ndio msemaji wa chama. Wako watu wanaitwa wasemaji wa serikali ambao wanaitwa maafisa habari wa serikali. Wale tunatengeneza sasa kitu kimoja kinaitwa Strategic Communication Group. Tunataka ikija swala linahusu wanyamapori kuvamia mazao ya wananchi, tukutane na watu wa TANAPA, tukutane na watu wa NCAA, watu wa Ngorongoro wako kwenye ile group. Tunatuma jamani, hilo tunaomba majibu. Je, mmepeleka rescue team ya kwenda kuondoa wanyama wamevamia kata fulani, kijiji fulani? Tayari umeshamsaidia nani? Mwananchi. Hapo uhitaji kura, unasaidia wananchi kuepushana na wanyama kuvamia kwenye mashamba. Mnyama kaua mtu, mnyama katoka kwenye hifadhi. Message unaikuta tu hapa asubuhi, jamani tumeona kuna tembo kama 7 hivi wanazunguka, unatuma kwa wahifadhi. Huku kutakuja, huku tumeweka kero. Kuna zile kero ambazo tumeziweka zimekuwa ni common. Kuna kero ya barabara, barabara zimekuwa changamoto kidogo. Kuna kero hiyo ya wanyamapori, kuna kero za ardhi, kuna kero ya upatikanaji wa maji, kuna kero ya umeme. Umeona? Humu ikija inaenda moja kwa moja, ukituma wewe kero yako inaenda moja kwa moja. Kama ni ya umeme inaenda kwenye umeme, kama ni ya maji inaenda kwenye maji. Strategic Communication Group kwa sababu ya kuwasaidia wananchi. Na sisi tunavyofanya tunaongea na maafisa habari wa wilaya, wa mkoa wanashusha ya wilaya, wa wilaya wanaenda kwa wakuu wao wa taasisi. Wakuu wa taasisi wanatupa majibu within 24 hours, tunatakiwa tuwape majibu wale. Kama jambo la kwenda inatakiwa tuende kule. Hivyo tutakuwa tumewasaidia wananchi. Sasa hapo ndio inaitwa kolabo la Samia la kisasa la kidigitali.